Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Ndio.
Umeyapokeaje matokeo?
Mimi matokeo nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Tumetoa sare, tumepata pointi moja, sio mbaya, lakini tunasema bahati yao kwa sababu nadhani wengi mliona mpira, vijana wanacheza mpira kwa kweli, nafasi tumetengeneza nyingi, tumeshindwa kuzitumia, tumewakosa kosa, lakini tunasema kwamba bahati yao, lakini kwa kuwa tunajipanga mchezo ujao ili tuwafunge goli nyingi zaidi ya ile.
Kwa namna ambavyo Yanga leo walivyocheza inaonekana ni timu ambayo inabadilika kutokana na siku kadri zinavyoenda. Nyinyi mashabiki mnavyoona timu yenu inazidi kubadilika, pengine mnaipokeaje?
Sisi tunapokea kwa furaha kubwa kwa sababu angalia sasa hivi, yani timu imebadilika kweli, na sio hii tu. Hii ni timu ya under 20 imebadilika hivi, ile timu ya wakubwa wenyewe ndo balaa zaidi. Yani yule Sapongo yule sasa hivi kama Cristiano Ronaldo au tuseme kama vile Prince Dube vile, yani kwa jinsi alivyo sasa hivi. Kwa hiyo timu imeshaanza kubadilika, timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo hata Yanga inarudi ile timu ya wakubwa, sio kama Yanga ile watu walivyoizoea. Tunarudi upya. Yaani kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho tulisimama, tunavyokuja tena tunakuja na mfumo mpya kabisa. Kama ulivyoona timu ya vijana kipindi kile timu ilikuwa inacheza vibaya, timu ya vijana. Leo nadhani mmeona inacheza vizuri, inatengeneza nafasi nzuri, inatengeneza nafasi kwenye defense iko vizuri, kwenye kiungo inatengeneza nafasi nzuri kabisa, lakini kwamba kwenye ushambuliaji, kwenye umaliziaji tu ndio ikawa shida, lakini kwamba kipindi kile cha nyuma hata nafasi kutengeneza ilikuwa ngumu. Kwa hata timu ya wakubwa sasa hivi ile nafasi ambayo tulikuwa tunashindwa kwenye nafasi ya umaliziaji sasa hivi tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tu sasa hivi Yanga ya wakubwa na Yanga watoto yote tuko vizuri sasa hivi.
Kama ni furaha kwa na Yanga, inawezekana leo ikawa ni siku ya furaha zaidi.
Ndio.
Injinia akamfuata Juma Shabani, mchezaji ambaye mlikuwa mnamsubiri kwa hamu kwa muda wote.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa pili Simba alikuwa anazungumza Manyama, lakini ametambulishwa Azam FC leo.
Unajua
Nyinyi kama wana Yanga hii mnaipokeaje?
kwanza sisi wana Yanga hilo tunalipokea kwa furaha kwa sababu jambo la kwanza nakumbuka ndugu zetu walipeleka baadhi ya wachezaji Muhimbili kufanya vipimo mbalimbali, ambapo mimi niliwaambia siku ile kwamba vile vipimo waanze kuwapeleka viongozi wao pale Muhimbili. Ilibidi kwanza waanze kumpeleka Manara, wafuatie na Mo, wafuatie na huyo Anspopu. Baada ya hapo ndo afuate Bernard Morrison pamoja na huyo Mkude au mtu wa tatu kupelekwa pale. Tuliaminishwa, walizungumza wenyewe kwamba wameshamsajili Manyama. Naona mimi nikajua yule Manyama yule mngoni wa Kaizer Chiefs. Kumbe Manyama wa shooting, lakini matokeo yake Manyama wote tunayemzungumza sasa hivi amesaini Azam FC miaka 3. Wameshazungumza official, wameshaposti wenyewe moja kwa moja, na sisi hapa kama mafansi ambao ni mashabiki wa mpira tunaingia hapo ndani muda si mrefu kwenda kumsalimia kijana mwenzetu. Nadhani mnajua kakulia Jangwani, umeelewa? Tulitaka kushangaa atapoteaje njia huyo mtoto kwenda upande wa pili kule kwa Manyao ofisini, nyau nyau, hawezi akaenda. Matokeo yake akashtuka, karudi kwenye furaha, kaenda kwenye Azam. Azam si ni ndugu zetu na wanaelekea kule Songea. Naona uzuri wanaelekea kule Songea. Songea sisi nyumbani. Naona bwana, na tumeshafanya kabisa maandalizi ndugu zangu wa kule Songea, tushawaambia Azam si ni ndugu zetu, hatuna uadui nao. Tuna mechi ya FA Cup kule. Naona bwana, ya kombe la shirikisho. Kwa kuwa mwakilishi yuko kule, sawa bwana, anaenda kule kucheza kati ya Simba dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam. Kwa kuwa anacheza Simba dhidi ya Azam pale uwanja wa Majimaji, ule uwanja wa Majimaji uwanja wa Wangoni, Wangoni ndo Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni Wangoni. Azam nao wanaingia uwanja wa Wangoni, na Azam wanajua Simba akicheza ugenini kwa Wangoni anapokea kipigo cha kwanza goli 4. Alienda Ungonini kule Kaizer Chiefs kule South Africa alikungutwa goli 4. Safari anaenda Songea Ungonini tena anapokea kipigo kingine. Kama muamini mtakuja kukumbuka hii kauli yangu.
Kwa hiyo tuseme kwamba fainali ni Yanga dhidi ya Azam FC.
Finali hiyo kupigia mstari kabisa. Finali ni Yanga dhidi ya Azam, yani Yanga dhidi ya Azam. Lakini Simba kule hawezi akatoka Ungonini. Simba hajawahi kushinda Ungonini hata siku moja. Kwa wale watoto wadogo wadogo nadhani wanakuwa kumbukumbu hawana, wakumbuke ule uwanja wa Majimaji ya mara mwisho Simba kakungutwa 2-0 ule uwanja wa Majimaji pale.
Okay, shukrani. Bwana brother, nakupa nafasi ya kumzungumzia Juma Shaban.
Mimi nafikiri kuna clip moja niliongea, nafikiri ilikuwa sikumbuki mechi gani, nikasema naomba uongozi wamchukue Juma Shabani. Nafikiri mnakumbuka Taifa pale. Na nafurahi engineer leo nimempigia simu kaniambia ni kweli, na baadaye akaja akathibitisha katika baadhi ya peji yake na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nafurahi. So mimi nachotaka kumwambia huyu Mwarabu toleo la mwisho aliposti jana katika akaunti yake kwamba Dola ngapi? Dola 500,000 na mshahara. Kwa hiyo sisi tunamwambiaje? Yes, alikuja na dola 300,000, si dola 200,000. Sisi tumeweka dola 600,000, tumemchukua mchezaji. Kwa hiyo tuelekeze sehemu nyingine, sehemu gani ambapo yeye Mwarabu toleo la mwisho na kampuni yake ambapo wanaweza, sisi tunaenda kuvamia kwa sababu hela ipo. Namwambia Mwarabu toleo la mwisho, sisi pesa ipo. Kwa bwana, imeisha hiyo.
Kwa namna timu yako inavyojengwa sasa, tutarajie nini kwa mechi ambazo zinafuatia?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, misimu mitatu tumeshakosa ubingwa na imani viongozi wameliona hilo. Na nisemee tu kwamba kwa upande wangu mimi nitashukuru sana timu yangu kujengwa katika misingi imara, kwa sababu tushaumia sana, na pia ni waamini GSM kwa wanayoyafanya. Niwaambie wanachama wa Yanga tuendelee kuwaamini GSM. Wako vizuri, watatujengea timu yetu iwe katika mlolongo mzuri.
Shukrani sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.